Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah sallama tasliman kathira wa ba'd. Alhamdulillah thumma innal hamda daiman lillah. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa ilham kuweza kufuata moja baada ya moja kwa istitaa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha kufuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyoeleza, sote twaishi kwa maongozi ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa addu idha tumintum, tekelezeni wakati mkiaminiwa. Hakuna kitu kizuri duniani, wallahi uqsimu billahi, kama mtu kuwa mwaminifu. Haihitaji mkubwa wala mtoto wala mume wala mke wala mngwana wala mtumwa. Kitu ambacho chaitwa uaminifu ndicho ambacho kwamba ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu awaamrisha nyinyi mtekeleze amana kwa watu wake, kwa wale watu ambao kwamba wastahikio. Kwa nini kueleza haya? Kwa sababu ndicho kitu ambacho kwamba champa mtu utu. Mtu yoyote asokuwa na utu ni yule ambaye kwamba yeye hana uaminifu. Tukapiga mfano mzuri sana wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, sumia al-aminu amina. Bwana Mtume alaihi salatu wasalam alikuwa jina lake aitwa ni al-Amin. Limadha? Kwa sababu ya ijtihadi, kama tulivyoeleza, ni kwamba hata wale makafiri walikuwa amana zao wakimpekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtu si akida yao, si dini yao, si jinsia yao katika kumwabudu Mwenyezi Mungu leo, lakini akatangaa kwa uaminifu. Na sisi ni katika ndugu za Mtume, na sisi ni katika wafuasi wa Mtume, lazima tuwe na uaminifu daraja ya mwisho, haki ya mwisho. Ndio hadithi ya Anas radhiallahu anhu asema, ma khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa qala la imana liman la amanata la. Mtume katika hutuba zake zote alikuwa akisema, jamani, hakuna imani kwa mtu ambaye kwamba hakuna amana, hakuna uaminifu kwake. Ni kitu muhimu sana. Wallahi tena uksimu billahi, nasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea watu kuwalea kisawasawa mpaka wakabobea katika ile imani. Ukapigiwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopeleka barua Masri, akapewa zawadi za Mariatul Qibtiya na dada yake. Wakapewa wale ashabi Rasulillahi, mpekeeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ni amana yake, tumefurahi na barua yake, tumefurahi na Uislamu wake. Sasa katika ule mfalme kumtoa huyu mama yetu Mariatul Qibtiya, aliwapa na watu wawili wa Masri ambao kwamba wajua barabara na zitotoro, njia gani ni mzuri, njia gani ni mbaya. Sasa wale wa Masri wakawa sasa wameona, sisi leo hawa wanawake kwanza tutalala nao sisi kabla hoyo amana aliopekewa. Sasa ikifika katikati ya barabara, wale wa Misri wale Makibti wale madalali wa barabara wale wakaambia ashabi Rasulullah, ha jamaa, nyama hii nyinyi mmoja tumchukue huyu na mmoja tumchukue huyu. Wale ashabi Rasulillahi kwa uaminifu wamebobea kweli kweli, yani ule uaminifu umewajaa. Walipoambiwa vile wakakasirika, mwasema nini nyinyi? Hii amana inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuilajisi. Akamwambia hiyo haiwezekani. Wale jamaa akamwambia basi mkilala sisi tutafanya kazi. Akamwambia jaribuni. Wakachukuliwa wale wanawake wakawekwa katikati, sahaba mmoja kaketi huku, sahaba mmoja kaketi. Sasa jaribuni. Kama nyinyi hamujaona mauti hapa, jaribuni. Wale jamaa kaogopa Ukalaliwa mpaka asubuhi hawakuwashika. Sasa wale wanawake wakawafurahikia hawa ashabi Rasulillahi kwa uaminifu, hadi ya uaminifu. Hawa watu wetu wanataka kutunajisi. Wakifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia taarifuna ni mwenijua? Akamwambia arafnaka min qabl, tumekujua kabla bwana. Kwa vipi? Kwa uaminifu wa watu wako, sura waliowafundisha namna sura walivyokuwa uaminifu. Hapana shaka wewe ndiye baba wa uaminifu. Fatabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha leo wewe waaminiwa nyumbani ndio waharibu nyumba ya mtu. Safiri na huyu dada yangu au na mke wangu, wewe ukifika barabarani unataka kumnajisi. Hii sio Uislamu. Ndio tuambiwa, Sayyidina Ali atuambia adaul amanati miftahu rizqi, kule kutekeleza ile amana ndio ufunguo wa riziki, sababu watu wote wapenda watu waaminifu. Leo watoto wa Kiislamu fulani na fulani, baba Muislamu, mama Muislamu, upewe mahala pa mapesa, ubobee, upije upije upije, wewe Muislamu afanya hivyo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, dhulma ni kiza yawm alqiyama. Vipi wewe Muislamu? Sasa kama sisi ni kweli ni watu ambao kwamba ni askari wa Mtume na ni ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na ni wapenzi wa Mtume, tushikeni kwamba Mtume atuamrisha kwamba tuwe ni waaminifu. Ndio waqala alayhi salatu wasalam, addi al-amanata ila man itamanak wala takhun man khana, tekeleza amana kwa yule ambaye kwamba umepewa amana kuipeleka bwana, wala usimkhini alikukhini. Ndio Uislamu, ndio Uislamu. Lakini leo wallahi wallahi ni jambo la kusikitisha sana kumuona mtoto wa Kiislamu hana uaminifu. Na ikiwa wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Muislamu, tujaribu haya ya uaminifu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almustasharu mu'taman. Haya, ule mwenye kushauriwa ameaminiwa, kuwa na imani. Mimi nimekwambia nataka kufanya kazi kadhaa, unielekeze. Mimi nitaka kusafiri sampuli kadhaa, unielekeze. Sio wewe nikikushauri uwe wataka kuniangamiza. Basi insha Allah rabbil alamin atujalie sisi katika watu wa Mtume na kufuata maamrisho ya Mtume na tuwe waaminifu insha Allah taala mpaka yaum alqiyama, Mtume ende afurahi na sisi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
يعلم ما نشكو.